Naomba. Baba uliye mahali pa kuinuka, Mwokozi wa maisha yetu, ni furaha yangu kuwepo mahali hapa. Tunashukuru kwa yote umetutendea, umekuwa msaada kwetu kuwa ndani ya jengo hili. Baba, kabla hakujatendeka lolote, naomba presence yako, naomba mwenyewe utangulie, Takatifu tuongoze, tuonekanie Yesu wangu, o mwenye rehema. Asante kwa upendo wako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba, amen.
Amen. Tunaanza na wimbo wa 110. Mwamba uliopasuka ndani ndani yako nijifiche, maji yale damu hiyo itokayo mbavu zako iwe
Tunakwenda kusoma kitabu cha Zaburi ya 96 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku.
Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Tunaenda kwa maombi ya msamaha. Tunawapenda sana, tunawapenda sana. Ni wakati sasa wa kuchangamka. Tunakwenda kualika mwimbishaji atuongoze kwa nyimbo mbili moto moto. Tupe mama, tuongoze. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji wapiga ngoma, wapiga kayamba. Sela, nenda tuchukulie makayamba kwenye gari. Sijana kayamba hapa. Asante. Tunaenda na wimbo wa wokovu wa 24. E Mungu mwenye kweli, nakuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu. Niite kati nitakusaidia mategemeo.
Unakwenda kupaza sauti, alika Bwana ndani yako. Mwambie Bwana shuke ndani yako tena kwa wakati huu, mwalike Bwana ndani yako, achochee, achochee ndani yako tena, mwambie Bwana akuguse tena kwa muda huu. O Yesu wa uwezo, tuko hapa Baba. Baba, tunakualika, tunakuomba, shuka, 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 shuka juu ya mkutano wote. Baba, tawala mahali hapa. Baba, tawala mahali hapa. Onekana Yesu siku ya leo. Baba, tawala ndani yetu. Chochea tena ndani yangu Yesu, nataka kuniguse. Nataka kunigusa Yesu. Ongeza tena hatua mpya ndani yangu. Ongeza tena hatua mpya ndani yangu. Navunja ila zote za giza. Chochote kile kinachoweza kuleta udhaifu na kemea na vunja kwa jina la Yesu Kristo. Nalika uwepo wako, nalika nguvu zako, nalika presence yako ndani yangu Yesu. Mahali ulipo wewe giza uondoka, mahali palipo nuru giza uondoka. Yesu shuka, onekana Baba, onekana msara, tawala kundi lako, onekana kwa wana wako Yesu, onekana kwetu sote tayari ambao tumefika. Yesu, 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 tuguse, tufunge kwa kamba moja, tufunge kwa kamba moja, tufunge kwa kamba moja, tufunge kwa kamba moja. Yesu, nataka tufunge. Siku ya leo ni siku yako Yesu, ni siku yako msaada mwema, ni siku yako Jehova, ni siku yako El Shaddai. Onekana Yesu wangu. Oh, Mungu aliye juu ya yote, nani kama wewe Baba? Nani kama wewe? Nani kama wewe, kimbilio la maisha yangu? Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Litukuzwe jina la Kristo, litukuzwe jina la Yesu, lihimidiwe jina la Mwokozi wangu. Asante Yesu. Gusa baba yako, gusa mama yako. Amekuja na udhaifu, naondoa kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekuja na magonjwa apone kwa jina la Yesu. Oh, mshindaji. Haleluya. Litukuzwe jina la Kristo. Haleluya, Mwokozi wangu. Uwepo wako Yesu. Shuka, shuka, tawala. Onekana kwetu. Litukuzwe jina la Kristo aliye juu. Amen. Amen. Beki inakuwa ya kwamba unirudishie tena. Wakati tunaposimama hapa, nataka kila mmoja wetu atumike. Mimi napendaka kutumika na kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Na utatumika nami kivipi wakati unapokaa chini? Utatumika nami wakati unapojibu. Ukikaa kimya maana yake kuna kasoro fulani ndani yako. Lakini aliye ndani ya Kristo ana uwepo, akae kimya. Wakati unaposema amena, anarudishia amen. Kwa sababu anakubali kilicho hapo. Anakubali kilicho ndani yake. Anakubali kilicho ndani yake. Lakini kama hukubali kilicho ndani yako, kama una kasoro, tutajua. Haleluya.
Amen.
Tutakuwa na kipindi, sijui kama wanaoandaa kule kipindi, wanakaribia kipindi cha kuingiza mgeni wetu. Kama wako tayari, tutataka mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Na kama hakuna utayari, mniambie tufanye kingine hapa haraka haraka. Tunajua kule kuna kwa mambo mara kuna kuwa hiki, kuna kuwa hiki. Yeah, wakati huu, wakati tunataka tupate jibu. Muimbishaji, usichoke. Usichoke. Tupe kingine ili tupate jibu ya kwamba mambo yako je kule. Amen. Amen. Na hapo tutakwenda na jambo lingine. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo ni siku yetu. Leo ni ya Bwana kutenda kazi yake. Amen. Kama wewe bado ungali unakumbuka maharage umeacha kule kunyumba, utaenda bila kitu. Haleluya! Haleluya! Kama uliacha mgonjwa, kama umeacha mgonjwa huko, umtegemee Bwana atamponya. Usitoe mawazo yako hapa kwa sababu ya mgonjwa uliyoacha kunyumba. Haleluya! Wapiga ngoma, wapiga kanyamba, karibuni. Baba twanga.
Tole kwa miambo. Ngatola e. Mambo tangatola. Tole kwa miambo babotwa e. Angatola mwikolo e.
Wana wa ngoma kuwe tayari, wana wa ngoma kuwe tayari.
Haleluya. Hey. Litukuzwe jina la Kristo. Tunakwenda kualika Pastor Constantin kushukuru Mungu akuomba kwa ajili ya mtao wetu kuwa ndani ya chumba hiki, kuwa ndani ya jengo ile. Karibu mchungaji, upaze sauti. Paza sauti bwana.
Basi tunaenda kuomba kwa ajili ya Mungu kutubariki kusimama hapa kwa saa hizi za mchana wa leo. Basi tufumbe macho. Kama wewe ni Mbembe, omba katika Kibembe. Kama wewe ni Mswahili, omba katika Kiswahili. Kama wewe ni Mwingereza, omba katika Kiingereza ili Mungu wako asikie. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumepiga asante na shukrani kwa sababu Mungu umekubali tukakuwa pamoja na wewe katika mchana wa leo. Asante Bwana kwa sababu wengi walitamani wakasimame hapa katika mchana wa leo. Ninajua kwamba Mungu ulijua kuanzia siku ile mtawa aliingia katika utawa, ukasema ya kwamba tutakutana na siku ya leo. Na hivi Mungu tunaenda kushukuru, tunakupigia asante na shukrani, ili wewe ni Mungu wetu, Mungu mwema, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa watu wote. Mungu unaitika na kusema, tunaenda kuita katika mchana wa leo. Bariki mkutano wote mzima, bariki watumishi wako kama vile unavyowajua.
Bariki wainjilisti wako wote, bariki tunayekutanana naye kwa ajili yake kwa siku ya leo hapa. Bariki na wengine wenye kuwa njiani, bariki hata na wale wengine hawakuweza kufika. Funga zile nguvu za ibilisi, pepo, kuua misingi, bomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaenda kubomoa na kuchafua katika jina lako Yesu. Asante Bwana kwa sababu Mungu ulisema ya kwamba tuwe pamoja na wewe katika mchana wa leo. Uendelee kutuongoza katika mchana wa leo. Yesu Kristo, nakuomba Roho Mtakatifu atawale kila mmoja wetu, aendelee kumvuvia kiroho na kimwili, kwa sababu mwanadamu huvujikapo katika mwili na roho na huwe na furahi. Basi Bwana Yehova, tunakuita uwe pamoja nasi katika mchana wa leo, tukiomba katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amina.
Mbarikiwe, mbarikiwe. Tunaendelea na huduma yetu. Ni wakati sasa wa kukaribishana au kusalimiana. Kwa hiyo tutakwenda kumwalika mchungaji wetu Lumenge apate kukaribia na asalimie au akaribishe wageni wetu. Karibu mchungaji. Tulibariki jina la Bwana. Haleluya.
Uhuru wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Inapendeza, haijapendeza? Sauti inaniambia kwamba tutapata mwingine mtoto hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Hamjafurahi? Basi ni muda mzuri wa kupata kujuana, kujua ndugu ambao wametutembelea ili tupate kufahamiana sote kwa mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo tutaanza na waalikwa mbalimbali na baadaye tutaanza na vyumba vyetu vya maombi. Tunakwenda kumwalika mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa Swahili Marekani, ikiwa yupo asimame asalimie mkutano. Mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kiswahili Marekani mzima, ikiwa yupo, naona hajafika, hakuna hata mwakilishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakwenda kumwalika mwenyekiti wa M ya Mbembe Mbondo Tennessee, ikiwa yupo anaweza simama yeye alipo asalimie mkutano. Amen. Hivyo tumekwenda kumwalika mwenyekiti wa waombaji Marekani, ikiwa yupo anaweza kusimama asalimie mkutano. Na ikiwa hajafika, kama kuna mwakilishi mwingine wa kamati ya Umoja wa Waombaji Marekani anaweza kusimama asalimie mkutano. Amen. Tunakwenda kumwalika mwenyekiti wa ministeri ya Umoja wa Manabii Ulimwenguni, ikiwa yupo anaweza salimia mkutano. Naona hajafika, Pastor Alexi angali njiani. Tunakwenda kumkaribisha mwenyekiti wa ministeri ya wana wa manabii ulimwenguni, ikiwa yupo anaweza kusimama asalimie mkutano. Ikiwa amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunakwenda kumkaribisha mwenyekiti wa ministeri ya WCW, ikiwa yupo au mwakilishi mmoja ambayo inasimamiwa na mtumishi Shukuru Mishonari. Amen. Tunakwenda kumkaribisha mwenyekiti wa ministeri ya Praise Him, ikiwa yupo anaweza kusimama, ama mwakilishi yoyote wa kamati wa ministeri ya Praise Him ikiwa yupo. Praise Him. Amen. Haya, jina la Bwana libarikiwe. Tunakwenda na vyumba mbalimbali vya maombi. Tunakwenda kukaribisha chumba cha maombi cha kanisa la Free Methodist Huru toka Texas Abilene. Ikiwa wapo wasimame wote kwa pamoja. Amen. Basi ikiwa mchungaji anayeongoza kanisa hilo yupo, anaweza kusimama asalimie mkutano wa Methodist Huru kutoka Texas Abilene.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah.
Uhuru wa Yesu. Ukifika Abilene, ukitafuta kanisa la Methodist Uhuru pale Abilene, najua mchungaji yuko hapa atakupokea, anaitwa Ali Mitachi. Uhuru wa Yesu. Na ikiwa chumba hicho tuliona watumishi wote walisimama, tulitamani tuone baba wa chumba ama mama wa chumba wanaoongoza chumba hicho, ili lazima tuwafahamu. Baba wa chumba cha Abilene anaweza kusalimia mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Bado na neno baba, lazima watu wafahamiane ndio vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wanapokutana na wana wa Mungu huwezi ukakosa neno, maana hata salamu ni neno. Amen. Nina furaha kuwa maana naona nyuso za miaka mingi. Wana wa Mungu wanatoka mahali ambapo walipigana na kazi na kufika katika nchi ya maendeleo makubwa ya ulimwengu mzima, bado wanasimama katika kazi. Ni lazima kujivunia Mungu wetu. Amen. Na si nyinyi bali ni neema. Walituzaa nyumbani na wanaendelea kuwa wazazi hapa. Bwana asifiwe sana. Nikamwona mama yangu hapa nimefurahi sana. Nikamwona baba yangu pale nikafurahi sana. Nikamwona mama yangu mwingine hapo Mwangaza nikafurahi sana. Na watoto wetu, wadada zangu wote wako hapa bado wanakuja kusimama, na niwaambie kwamba mkaze mwendo. Bwana asifiwe. Ukristo si rahisi. Ukristo ni mzigo, hauendi kwa njia ya lami, bali Ukristo unaenda kwa njia ya michongoma na miiba. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka tuwafahamu wa baba wa vyumba na wamama wa vyumba, sababu unapotembea ukitoa gari kukuharibikia sehemu utajua kwamba mimi ni mhudumu, hata nitafute baba wa chumba kwa sehemu hii. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah. Kule Afrika tulikuwa tunawafahamu wote. Tukienda kwa baba Dea tunajua tutamwona baba liko pale. Tunakwenda kukaribisha chumba cha maombi cha kanisa la Free Methodist Uhuru toka Texas, Dallas. Naona hao labda hawajafika. Na kabla tujaendelea, ikiwa kuna yeyote ambaye anajitambua ni mama wa chumba ama baba wa chumba ama mtumishi katika uongozi wa kanisa, tunaweza kutamani kwamba aje huko mbele, aje, kuna nafasi yao hapa. Na tunaomba mtumishi Foste watakaposimama wasaidie viti vyao mahali walipo, wanyang'anyie nao. Basi tunakaribisha chumba cha maombi cha kanisa la Free Methodist Uhuru toka Ohio Cleveland. Ikiwa wapo wasimame. Tunaalika baba wa chumba na mchungaji ikiwa wapo wana neno wasalimie mkutano. Baba wa chumba na mchungaji wa kanisa la Methodist hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Nimeshukuru kupata nafasi na kuona nyuso za wapendwa wa Mungu ambao tumekutanana sote. Ninafurahi sana kupata kibali na kuwa pamoja nanyi. Haleluya. Kabla sijaenda kutambulisha ambao wako nyuma, ngoja nianze huku mbele. Mimi naitwa kwa jina la Pastor Anzuruni, ni mtumishi toka katika kanisa la CEPAC ambaye nimejiunga pamoja na Free Methodist Ohio, na nina mke mmoja na watoto wa kutosha. Haleluya. Nafikiri mke wangu tunaye pamoja, ambaye kama mama wa chumba cha maombi Ohio. Haleluya. Labda ningelimuomba kwamba aende kumalizia kusalimia mkutano. Karibu akina mama.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana libarikiwe.
Nimefuatana na mchungaji ambaye ameona vyema kwamba hautaenda mwenyewe, ngoja nikusindikize pale. Haleluya! Hata Reverend Mwilewa alikuwa anatamani pia naye kunisindikiza, ila tu kwa udhaifu wa mwili hakumruhusu kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimpe nafasi naye pia ajitambulishe.
Bwana asifiwe. Nafikiri sijitambulishi kirefu kwa sababu tayari wameshanitaja jina. Sisi tunatoka Ohio, sisi ni wachungaji tukiwa chini ya mwangalizi mchungaji, ila amezuiliwa kwa ajili ya magonjwa. Sisi ndio tumemwakilisha kwa siku ya leo hapa Tennessee. Bwana Yesu asifiwe.
Pia nitatamani kwamba hata lile kundi lingelisimama ili lipate kusalimia mkutano. Mbarikiwe na Bwana. Asante. Karibu wote Ohio.
Bwana Yesu asifiwe. Unatukaribisha Ohio baba, lakini mama wa chumba amekataa kusema, hakutaka tumfahamu. Tulisema kwamba sema mama wa vyumba ni hapa tu tunawaona. Gari kinaharibikia Ohio nitalala wapi? Lakini kwa unamuona utajua ndio huyu. Kwa hiyo mama wa chumba wanakataa viti vyao.
Unajua watoto kama hawana mzazi karibu huwaga wanakuwa na mambo mengine, na ndio maana nitamani akuwe pamoja na watoto pale ili wakuwe na burudika.
Bwana Yesu asifiwe. Baba wa chumba ametetea tayari hapa. Basi hebu tuwakaribishe chumba cha maombi toka Free Methodist Huru pale Kentucky, Louisville. Chumba cha maombi cha kanisa la Free Methodist Huru toka pale Kentucky, Louisville. Ikiwa wapo wasimame. Ikiwa kuna mchungaji ama mwakilishi wa chumba, baba wa chumba ama mama anaweza kuwa na neno la kusalimia mkutano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Watu wanashangaa eti nimerukia si ndio? Kwa majina naitwa Ulimwengu Milenga, mimi ndio kiongozi wa chumba cha maombi pale Free Methodist Huru Kentucky. Na tunasema ni shukrani sana kuwepo mahali hapa, tunamhimidi sana Yesu kwa ajili ya kazi ile, hata pia kuona nyuso za wana wa Mungu. Hakika tunasema kwamba ni neema, na agizo letu ni kwamba tuendelee tu kukaa kwenye maombi sana, maana ni njia pekee ya kuweza kuzungumza na Baba yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukae sana kwenye maombi, lakini tu zaidi ya yote ni ushikamano, ili tuweze kusaidiana katika hatua nyingine. Basi nina wenzangu ambao nilikuja nao, mchungaji alitatizwa, maana tulipatwa na msiba siku hizi mbili tatu. Kwa hiyo ndo alienda kule kuangalia ile familia iliyoachwa, lakini mimi nilikuja kuwakilisha kanisa pamoja na chumba kwa jumla. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba kundi langu liweze kusimama, pengine labda hata na mimi msalimie watu.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kualika chumba cha maombi cha Kentucky Louisville kinachokuwa chini ya uongozi wa Pastor Wachenda. Ikiwa wapo wasimame tu wasalimie mkutano. Hakijafika ila naona pastor yuko hapa tayari. Naomba mchungaji Pastor Wachenda asimame asalimie mkutano. Oh, tunakwenda kualika chumba cha maombi toka Georgia chini ya uongozi wa Pastor Mulumba. Ikiwa Georgia imeshafika wasalimie mkutano. Amen, amen, amen. Ikiwa kuna kiongozi anaweza kuwa na neno moja. Ndio, awabarikiwe watu wa kufahamu.
Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni kama mwandishi pale chumba cha Georgia Atlanta, na mama yetu hakubahatika kufika hapa kujumuika pamoja na sisi kwa Matatizo mengi sana yamemkuta, ndio maana hakuweza kujumuika na sisi leo, lakini ametuma salamu nyingi sana kwa wana wa Mungu. Amewasalimia sana.
Amen.
Na Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa pia watu wangu wasimame tena wapunge mkono kwa watu wa Mungu.
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kualika chumba cha maombi toka Kentucky Bowling Green chini ya uongozi wa Pastor Paul. Ikiwa wapo wasimame wasalimie mkutano. Kentucky Bowling Green.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mama, hakuna neno pale kutoka kwa Pastor Paul, hakuna neno pale na kuambia mkutano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimekuja ni kama asisimizi tu nimekuja, lakini kiongozi kama kiongozi amebanwa hajawasili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Najua wewe ni kiongozi miongoni mwa viongozi wa chumba. Ndio maana nitamani useme neno. Kama kiongozi akufika, wewe ukifika hata unamwakilisha kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kualika chumba cha maombi toka Ohio Des Moines. Iowa, samahani. Toka Iowa Des Moines, ikiwa wapo wasimame.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen.
Asante sana. Na mimi naitwa Mama Bia natoka Des Moines na kundi langu liko pale, wangesimama wote muwaone pale. Lakini mama yetu mkubwa kufika, unajua ni Marekani, ni mjamzito, hawezi kufika mahali hapa. Bwana asifiwe. Lakini alisema niwasalimie wote wana kundi la maombi la hapa Tennessee. Bwana asifiwe.
Uhuru wa Yesu. Ya, nimeona kuna pete kubwa ambayo imeingia huko mlangoni. Ikiwa tuko hapa leo, hiyo pete ndio natuweka. Kwa hiyo amekuwa amechelewa na trafiki mjia. Kwa hiyo hatutampa ameze mate. Kwa hiyo tumeona mwenyekiti wetu wa waombaji Marekani mzima, naona ndo amefika sasa. Kwa hiyo lazima kabla tujaendelea, itabidi kwamba yeye aanze kuchemsha mkutano wetu, sababu tulikuwa tushapita kumkaribisha. Kwa hiyo karibu mama mwenyekiti kwa kusalimia mkutano, na ikiwa kuna neno karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Kwa wale ambao hawanifahamu, labda nijitambulishe kwa majina yangu. Naitwa Sifa Oredi Akumba, ni mwenyekiti wa umoja wa waombaji hapa Marekani. Acha niwashukuruni tu na kusema kwamba ni jambo zuri la kupendeza sote kuwa pamoja kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kila tunapopata mwaliko ni vizuri kukusanyika kwa pamoja ili kuchochea kile ambacho kila mmoja anacho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunawashukuru wote waliofika mahali hapa, wamepata mialiko na wameweza kushiriki kwenye mkutano huu au ibada hili la kumtoa mtawa wetu siku ya leo. Na nimechelewa na nadhani nisingekuja kwa sababu tuna harusi mwingine ambayo yuko ndani na mimi ndo nashughulika naye pale. Nilikuwa naishatafuta mtu hata nibakilia pale, nikachoka, nikasema basi mimi nabaki hapa. Lakini kwa rehema za Mungu sasa hivi ndo nimepata mtu kama anajipitisha hivi, nikasema hapa ndo nimekubana wewe hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndo maana nimeponyoka kidogo tu ili nije nishiriki kwa muda mfupi tu, baadaye tena nitachomoka. Na ni hivyo tu, nipenda niwakaribishe, karibuni kwetu Nashville. Na pia niseme kwamba samahani kwa kuwa mrefu kidogo, niseme kwamba kuna tangazo mbili ambazo tunazo kwa sasa hivi.
Tuna tangazo ya kwanza ni ya ile ya kumtoa mtawa mwingine ambaye yuko hapa, atatoka tarehe 12 za mwezi huu wa 6. Kwa hiyo tunawakaribisheni wote tena Nashville. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangazo letu la pili ni kusema kwamba tuna mkutano wa umoja wa waombaji wote Marekani ambao utafanyika tarehe 23 hadi tarehe 25 za mwezi wa 7 hapa hapa Nashville. Kwa hiyo karibuni waombaji wote Marekani tuweze kushiriki na kuchochea moto wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Asanteni sana, ninawashukuru na ninawapenda wote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa kiongozi wetu. Oh, basi hatujamaliza kukaribisha vyumba. Tunakwenda kukaribisha chumba cha maombi toka Michigan. Ikiwa wameshafika hapa wanaweza kusalimia mkutano. Naona wapo njiani, wameshafika lakini wamechelewa kidogo kuoga. Ila wapo, tutawakaribisha baadaye. Tunakaribisha chumba cha maombi toka Missouri. Ikiwa wapo wanaweza kusimama wasalimie mkutano. Ikiwa kuna neno, kiongozi anayeongoza msafara, karibu kwa neno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Misuri kwa aina mbili, kuko Misuri Kansas St.
Missouri St. Louis kwa mama Ana.
Kwa hiyo ulifanya ni problem.
Samahani kiongozi wangu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ninafurahi sana kwa sababu tuko ngambo ya bahari. Ninaona sura za wapendwa wengi ambapo hatujaonana toka tufika hapa Marekani. Kweli ukitaka kuona watu utembelee mikutano na vilio, utaonana na wapendwa wengi sana. Kwa hiyo sisi tunatoka pale San Luis, Missouri, kwenye chumba cha maombi cha Mlima Misituni wa Levera Ananyasa, kama vile mnavyomtambua vizuri vizuri. Kwa hiyo tuko msafara watu wane, mtumishi hapa pamoja na mama mtumishi mke wa mwinjilisti Emmanuel, tuko naye hapa mama mkurugenzi, sijui kama yuko wapi, naona kimu chake akusimama yule yuko kule. Kwa hiyo ninafurahi sana, lakini agizo langu watu Wakongomani wana jinsi vile mnavyotambua na Mungu kama anatupenda, tuwe na umoja, tusichezee wokovu, tusichanganye wokovu na dunia. Mungu anatupenda kama vile mlivyosikia nyimbo ambazo wanaimba, ombeale na miembe yangene mmeto esi wale wanavuaya wale ni manabii. Mungu iko na programu nzuri, atafanya operation. Kwa hiyo iwe na hakika Mungu atafanya operation ndani yetu, wenyewe wako sawa, watakwenda na moto. Mungu atarunifere kama vile Yesu alikuja kurinifere ulimwengu upya. Sisi tunakuwa wana wa upya, lakini watu wengine wako kwenye agano la kale, kwa sababu tunachekwa sisi watu wa kiroho. Hamjui kama tunachekwa na wenye elimu. Utakutana mwenye elimu na madoktora yake na madigrii, anaona watu wa kiroho kama vile wanafanya michezo, na kumbi hapo njoo kuna ushindi, na kumbi hapo njoo tuko tunachochea ile gharama itakao kufanya kazi siku ya mwisho. Kwa hiyo ninalia tuwe na umoja, tusijipende pendelee, tuwe na umoja. Ukiwa uko na shida pasha habari. Kwa hiyo sisi tulikuja kupresente mlima wa misituni, kweli tusingekuja hivi kanisani kuko shamra shamra sana, maana yake tunakuaga siku ya tano mafungo hadi mpaka siku ya posho, na wengine wanalala pale kwa sababu kanisa iko na uhuru. Kama utaenda kulala miezi mitatu sawa, hivi tulivyo hapa.
Hivi iko shamra shamra, lakini tuliona haitawezekana. Mwenzako anakutembelea, lazima wewe uoneshe alama ya upendo. Ndio maana tumekuja hapa. Ndio maana tumekuja hapa, tusingekuja kwa sababu hii kanisa iko shamra shamra, iko free, inafurika hivi. Kwa hiyo ninasema salamu sana kwa wapendwa ambao wananijua na wenyewe wanijua. Mimi naitwa Joshua Kalenga wa Kalenga. Pale kambini nilikuwa naishi pale na mzee Galula pale RA, ndio nilikuwa naishi pale. Kwa sababu mimi siku zote ninaishi mahali pasiri pake aliye juu anakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Na Mungu atubariki sisi wote.